Imesema licha ya kufanya jitihada za kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi, bado itaendelea kuongeza nguvu zaidi ili kupunguza vifo hivyo hadi kufikia asilimia 29 katika kila vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2020 kwa kuongeza vituo vya na wataalam wa afya pamoja na kuhamasisha wanawake kujifungulia kwenye vituo vya afya.
Ushauri huo umetolewa wilayani Moshi na afisa mipango uzazi salama kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Epifania Malingumu, wakati timu ya watu 12 kutoka idara mbalimbali za umma waliposhuka kutoka mlima Kilimanjaro baada ya kupanda ili kuhamasisha uzazi salama kupitia maadhimisho ya siku ya utepe mweupe.
Kila mwaka huwa kuna maadhimisho ya siku ya utepe mweupe ambao huwa ni kukumbuka wahanga ambao ni wakina mama ambao wanapoteza maisha wakati wa kujifungua. Si jambo jema binadamu anapoleta uhai kwa binadamu mwingine yeye aweze kupoteza uhai. Na pia vifo vya watoto wachanga, kwamba tukumbuke mama anapokuwa amechukua ujauzito miezi 9, nia na furaha yake na yeye ni kuja kumshika mtoto aliye hai mikononi. Sasa inapotokea kifo cha mama kutokana na uzazi au cha mtoto, ni jambo ambalo linakuwa ni la huzuni, kwa sababu mama kama mama ana mambo mengi katika ujenzi wa taifa na ni mlezi wa familia.
Mkuu wa wilaya Moshi Kippi Warioba akizungumza muda mfupi baada ya kuwapokea na kuwakabidhi vyeti washiriki waliopanda mlima huo, amesema lengo la kuwapandisha kwenye kilele cha mlima huo ni kuhamasisha jamii ndani na nje ya nchi kushirikiana katika vita hivyo ili kusiwepo tena vifo vitokanavyo na uzazi.
Sehemu mbalimbali kumekuwa na shughuli za kuhakikisha ujumbe huu unafika kila mahali, unawafikia wanajamii, kina mama na kina baba. Sisi kwa namna ya pekee tumepeleka ujumbe kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Nia ujumbe ule ufike mbali zaidi, ujumbe ule uwe na nguvu pana zaidi ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel.